Bwana Yesu asifiwe. Katika kuendelea kujifunza hii mada ya Roho Mtakatifu, katika sehemu hii tumekuwa tukiangalia kipawa cha Roho Mtakatifu, pia tumeangalia jukumu la Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa sasa, katika nyakati za leo. Na katika kuhitimisha sehemu hii nitatumia muda huu kujifunza na sasa Roho Mtakatifu anavyotenda kazi au sisi tunavyopashwa kutenda kazi. Kwa nitasoma mstari mmoja hapa na nitatumia na mstari mwingine, na kijisehemu hiki kitaitwa Tamasha la Roho Mtakatifu na la Nguvu. Linaleta kidogo picha ya jinsi Roho Mtakatifu anavyotamani sisi tufanye kazi. Yaani tunafanya kazi kwa kutumia nguvu, kwa kuzi manifest nguvu za Mungu. Na neno hili nimelitoa katika, nilikuwa nikisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 5. Nasema hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Mtume Paulo alikutana na upinzani mkubwa sana kwenye huduma yake. Kumbuka Mtume Paulo alikuwa ni mtesi wa watu ambao walikuwa wameokoka, wameokolewa. Wale watu waliokuwa wanamkiri Yesu, Mtume Paulo alifanya bidii kubwa sana kuwatesa na kuhakikisha kwamba wale watu yani imani ile njia hiyo, the way of Christ, kwamba inakuwa eliminated kwenye maisha yao. Na alifanya hivyo kwa bidii kubwa akiamini kwamba kile alichokuwa akikifanya ndicho alichoitiwa na Mungu. Kwa hiyo alipokuja kuokolewa na yeye sasa, alikutana na upinzani mkubwa sana kutokana na ukweli kwamba watu walimuona kama ni mgeni, watu walimuona kama ni mtu ambaye hakufaa kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amempa kukifanya. Na walisema, waliporudi Yerusalemu wakasema, huyu bwana sisi hatumtaki, inawezekana na anajificha ficha, anataka kutuangamiza. Na ndugu yake Yesu anaitwa Yakobo, ambaye ndo alikuwa mmoja kati ya wakuu wa kanisa la Yerusalemu, alimtosa Mtume Paulo. Baada ya huduma ya Mtume Paulo kwa miaka mingi, aliporudi Yerusalemu akamshawishi aende hekaluni kule. Alipoenda hekaluni ndo akakamatwa, safari yake ya kwenda Roma ikaanzia hapo. Kwa hiyo inaonekana kwamba hao jamaa walikuwa na upinzani wa moja kwa moja na Mtume Paulo. Lakini Mtume Paulo anatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu alimtumia, anatuonyesha jinsi ambavyo sisi tunatakiwa kujibu hayo maswali na lawama za watu. Haujibu lawama za watu, haujibu maswali ya watu, haujibu tashwishwi za watu kwa nguvu, kwa mwili, kwa kupambana nao. Unajibu yale maswali yao kwa kufanya kile Mungu alichokuitia. Kwa Kiingereza hili neno tamasha ni kama demonstrations, udhihirisho za tamasha. Nimesema hivyo, nilikuwa na maneno kadhaa ambayo nilikuwa nayachagua ili niweze kuyatumia katika hii sehemu. Neno tamasha, neno maandamano, yote yanaweza kuleta maana ya demonstrations au manifestations of the power of God. Kwa hiyo Mungu alivyotuachia kipawa cha Roho Mtakatifu alikusudia kwa chochote tunachokifanya tukifanye huku tukidhihirisha nguvu, tukidemonstrate nguvu za Mungu, tukidemonstrate, vile tunavyovifanya vyote vidhihirishwe, viambatane na nguvu za Mungu. Mitume wa kwanza, kila walichokifanya, kila walikokwenda, nguvu za Mungu ziliambatana nao kulithibitisha lile neno walilolisema. Kwa unaonaje na wewe leo neno utakalolisema likithibitishwa na nguvu za Mungu? Yaani Mungu akiwepo kulithibitisha neno lake. Ukisema neno la uponyaji, Mungu yupo kuthibitisha neno la uponyaji.
Sema neno la mafanikio, Mungu yupo kuthibitisha neno la mafanikio. Kwa hiyo nikufurahishe kidogo hapa. Siku moja tumemtembelea ndugu yetu mmoja, anakaa maeneo ya ndani ndani kidogo hapa hapa mjini, lakini ni ndani kidogo, ambako usafiri mkubwa sana ni usafiri wa tricycles, hizo zinaitwa bajaji, bajaji au bodaboda. Kwa tulivyoenda nyumbani kwake, tumekaa mpaka very, sio very late, lakini kwa a little bit late jioni, tukiwa tunaondoka, tukawa tunajifikiria sasa tutafikaje kule kwenye main road. Mi nikatamka nikasema, tutatoka hapo nje tutapata bajaji na itakuwa haina watu. Kwa jina la Yesu nimetamka. Guess what happened? Yaani tumetoka kwenye geti tu, bajaji hiyo hapo, na haiwaga hazipiti kwenye ile njia hizo bajaji. Bajaji hiyo hapo na inapiga honi, vipi, naenda wapi? We are going where we are going, tupeleke. Tukaingia kwenye bajaji moja kwa moja mpaka tukafika. Hiyo ni demonstration, yani neno unalolitamka Mungu alithibitishe. Ukisema Mungu anaokoa, Mungu alithibitishe neno lake. Mungu anaponya, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, mabubu wanazungumza. Mungu alithibitishe neno lako la kinywa chako. Ndicho Mtume Paulo anachokiongelea hapa. Kwa hiyo anasema mimi nilivyokuwa nikifundisha, sikufundisha kwa sababu nimesoma mpaka nimepata PhD ya divinity au PhD ya theology. No, mimi nilivyokuwa nikifundisha, nilifundisha na nilikuja kwenu, sikuja kwa nguvu, sikuja kwa elimu yangu, sikuja kwa akili zangu, nilikuja ili niweze kuwaletea tamasha la Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kwa hiyo hata nilichoongea, kwa mfano hapa ninapofundisha, ninafundisha kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Yaani kuna nguvu ya Mungu ambayo ndiyo inayoniwezesha kuwa na hekima hii. Sio hekima ya kibinadamu, ni hekima ya Mungu. Nayataja mambo ya Mungu kwa maneno ninayofundishwa na Mungu mwenyewe. Hiyo ni nguvu mojawapo, ni nguvu za Mungu. Ndicho alichokikusudia kwetu, ili tusiwe watu ambao tuko powerless. Powerlessness imetawala sana maisha ya individuals. Watu wako powerless kiasi kwamba wanadhani watu wa ulimwengu wanaweza kuwafavor, kuwasaidia katika mazingira wanayoyapitia, lakini watu wa ulimwengu ni powerless, more powerless than us. Sisi tuna power of God, tuna the Holy Spirit. Kazi yake ni kudemonstrate matendo makuu ya Mungu. Musa alidemonstrate matendo makuu ya Mungu kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Eliya alidemonstrate matendo makuu ya Mungu kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Elisha, Daudi, Yusufu, kitaja wote hao walidemonstrate the Holy Spirit and the power of God. Ndicho ambacho ulimwengu unakitaka leo. Yaani watu wote wanaohangaika huko duniani wanamtafuta Chemo ambaye anaweza kudemonstrate the Holy Spirit and the power of God. Kama Chemo atakuwa bla bla, hakuna demonstrations of the power of God, hakuna demonstrations of the Holy Spirit katika maneno anayoyatamka, hakuna neno linalothibitishwa. Watu watakwenda sehemu ambayo wanaona, watu wanapenda the power which is above just natural powers. Watu wanapenda the supernatural. Nakwambia the supernatural is quite intriguing, yani inaweza kuwavutia watu kirahisi sana the supernatural. Ukitokeza mahali kuna tatizo ukalitatua lile tatizo la watu wale supernaturally, that is what people are looking for. They miss the supernatural. Why? Because people were created supernatural. Mungu alituumba tukiwa supernatural. That's why we long for the supernatural. We yearn for the supernatural so much. Why? He created us supernatural. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alituumba sisi tukiwa supernatural. Ndiyo maana Tunatarajiwa kuwa supernatural. Wewe fuatilia tu, sikia mhubiri maarufu aliko mjini hapa, watu wanamfuata kwa sababu gani? They go because they see the demonstrations of power, at least of power. Eh? At least of power. Sasa mimi Chemo ambaye si demonstrate the Holy Spirit and power, nikisikia kuna mwingine ana demonstrate power huko, naanza kuwalaumu watu kwa sababu anakwenda huko. Kwa nini? Mimi sijafanya sehemu yangu, kwa sababu Holy Spirit niliye naye akiweza kuwa demonstrated hapa duniani, power ikiweza kuwa demonstrated, watu hawatakwenda huko, watakuja. They will come to see me burning with the Holy Spirit and with the power of God. They will come. Why are they not coming? There is no demonstrations of the Holy Spirit and of power. Good. This is the role of the Holy Spirit. I mean, this is what is expected of you. Wewe uliokoka ni tofauti na mtu mwingine. So nianze na power labda ya kushinda dhambi. It is called the grace of God to overcome sin. Mungu anakupa capacity, analeta inbuilt capacity ndani yako ya kushinda dhambi. So ukishindwa na dhambi, it is a surprise. Yaani ni kitu cha kushangaza mpaka watu wanashangaa kwamba huyo mlokole naye ameshindwa na dhambi. Why? Because the power to overcome sin comes from God, the Holy Spirit, through the grace of God. Tuanze na hiyo, ni muhimu sana hiyo, kwa sababu hiyo ndio foundation. And then zinakuja nyingine. Vipofu wanaona Bwana Yesu alivyokuwa akitangaza ministry yake, alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema. Eh? The Spirit of the Lord God is upon me, for he has anointed me to preach the gospel to the poor, to preach deliverance to the captives and recovery of sight to the blind, to declare the acceptable year of the Lord. Soma Luka sura ya 4 mstari wa 18. Soma pia nafikiri ni Mathayo sura ya 11. Sura ya 11 au ya 7? Anaelezea sura ya 11. Sura ya 11 mwanzoni pale anaelezea the same statement ambayo Bwana Yesu ndicho alichokuja kukifanya. Kwa hiyo sasa hivi ulimwengu unasubiri the demonstrations of power and of the Holy Spirit katika kila kitu unachokifanya. Muda wangu umeniishia, wacha nihamie kwenye sehemu inayofuata katika kuhitimisha hii sehemu. I mean, haya ninayoyaongea ni ya muhimu sana. That is the manifestation of God.